Up. Keep it up. My followers, this is our channel. Muribaribi wa Magatheti. I'm here. Follow, like and subscribe. I'm here to say mtu akifanya kazi anafaa kurudishiwa mkono. Mimi nimefanya kazi ya kupeleka Mheshimiwa Kalonzo ndani la Kenya Kwanza. Nikaambiwa huko nisimchukue, nikampeleka mpaka Mwingi, kisha baba akanipigia simu akaniambia nimwendee. Sasa ripoti ambayo inatufikia kwa wakati huu ndani ya kuchambua magazeti zetu, chama cha Wiper kina mazungumzo ambapo Mheshimiwa Kalonzo husema hatasimama independent president, sasa atasimama akiwa ataingia ndani la Azimio, lakini ni lazima wasikuwe na mazungumzo. Wewe followers, wewe my miss you. Aha, ripoti zangu za kusema ati Kalonzo ni lazima arudi ndani la Azimio hazijadidimia. Kwa hivyo kuna mazungumzo. Viongozi ambao wanakuwa Ukambani wametoa lazimi ripoti ya kusema ni lazima warudi Kenya Kwanza, lakini ni lazima kuwe na mazungumzo ya kuzungumza venye watarudi ndani la Azimio. Sina lingine la kusema, lakini mshahara lazima itoke ili niweze kutafuta mtu mwingine ambayo nikipewa kazi mimi nitakuwa nikimpeleka na bodaboda na mrudishia. Wacha nikuambie, siasa ni mzuri, lakini siasa ni nzito, na ni vizuri wewe uweke ubinafsi kando, ushughulikie Kenya juu Kenya ni yetu na hatutatoka. Hata kama wewe uko hapo, mi sio broker. I talk truth. I'm not broker. Ati ukatae kupee mimi kazi nifanye, mimi ni mimi na mimi ni mimi. Mimi sio broker kwenye watu wananiambia mimi ni broker. I'm not a broker. Mi nachunguza mambo zangu, naangalia, naangalia, naona hapo kutaenda. Na kesho nitaongelea za UDA na Azimio. Kwa hivyo Kalonzo, karibu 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 ndani la Azimio. Umegojewa sana na nyinyi msimtese.